Ili kuweza kuchanga, na mimi nimewashukuru na kuwapongeza na Mwenyezi Mungu awabariki. Lakini na nyie wengine kwa namna moja au nyingine ambao ni kama mimi ambao hatujafanya kwenye grupu lile, tumefanya kimya kimya, ninawashukuru. Wale ambao hatujafanya basi tufanye kwa nafasi yetu, sio lazima kila mmoja ajue, lakini tufanye kwa nafasi yetu. Huko kwetu kwenye kanisa wanasema ukitoa sadaka na mkono wa kushoto, wa kulia usifanye nini? Usione. Kwa hiyo wewe kama hutaki kuonekana huku, eliangeli ingia ngeli angelike, wewe muone tu ale Taufiki kimya kimya, bwana mimi nakushika mkono. Kisema leo tuchange watu kila mmoja atoe 5,000 5,000, hazitoki namna hii. Kwa hiyo ni hulka ya binadamu, tuko namna hii. Kwa hiyo naomba niseme kwa ujumla, hii sisemei kwenye group letu la Kagera Mpya peke yake. Kwa ujumla, tupendane, tushikamane, tusaidiane pale ambapo tunatakiwa kusaidiana. Kaka yetu hapa hakutarajia kwamba hili linakuja, lakini faraja aliyoipata hapa kwetu sisi ambao tumefanikiwa kuhudhuria dua inamtia moyo yeye na kuona kweli ndugu zangu wananipenda, wananijali, na huu ni umoja na ushirikiano. Ninachosisitiza tuutengeneze zaidi ili Mungu aweze kutusaidia kusogeza mbele zaidi. Ya afya, ndugu yetu anaumwa, haya kubetobo kirege she. Anaumwa, hatuchangi. Kwenye mambo ya mwenzetu anataka kwenda shule ambayo ni jambo la kijamii la maendeleo na maslahi ya kesho, hatuchangi. Kwenye jambo fulani tukiwa na amani na upendo kuweza kumsalimia ndugu yetu na kumtakia heri, afya yake irudi kama ilivyokuwa awali. Lakini la pili ni washukuru wale wote ambao kwa namna tofauti tofauti na kwa nyakati tofauti tofauti tumemfariji ndugu yetu. Mabadiliko ya afya yaliyomkuta ni ya kila mmoja wetu. Hakuna anayejua lipi litatokea lini. Cha pili, ulikuwa unanitambulisha, unasema hawa ni wana group wa Kagera Mpya. Mimi Kagera Mpya sio mgeni, niliwahi kuwemo, lakini baadaye nikaamua nipumzike kwa sababu ya mazingira ambayo yalitokea. Lakini kama tukiendelea hivi tukafanya vitu vya msingi vya namna hii, na haya nayasema kwa makusudi kabisa, tukiendelea hivi tukafanya vitu vya msingi vya namna hii, niseme mambo ambayo siyasemisemi sana, na hii najua itachangamsha group kidogo, hilo ambalo mimi simo. Tukaacha kuzungumzia maisha ya mtu mmoja mmoja binafsi. Amekula, amekunywa, amelala, ameamka, ameenda, amesalimia. Tukiacha hayo tutapata wengi sana wa kutusaidia kwenye kushirikiana na kufanya mambo kama hayo. Hayo makofi yanatuma ujumbe sahihi kabisa kwamba mimi kwa nafasi ambayo mmenipatia nyie, ninayo mipango yangu binafsi ya kimaisha ukiachana na ubunge. Sasa ukitaka maisha yangu ya binafsi uanze kuyajadili hadharani, wala hata hayahusiani na siasa, mimi sintokuona wewe kama mtu mwema kwangu. Yaani ukianza kusema bwana jamaa kalala njaa, labda nimefunga, ndio maana nimeamua kulala njaa, niko kwenye swaumu, au nataka kumaintain zaidi hapa na mwenyewe zile na tumba tumba nyenda upungu. Sasa ukianza kusema bwana jamaa hajala, maisha yamekuwa magumu, bwana vile, bwana hivi, haitujengi, haitupi umoja huu ambao tunausisitiza na kuutafuta kila siku, hautapatikana kwa sababu maisha binafsi ya mtu ni maisha binafsi ya mtu na maisha ya umma ni maisha ya umma. Mimi Alhaji Taufiki, kwa kiasi gani nimekusaidia, nimekushika mkono, nimejiegemeza kwako katika kipindi chako cha kuumwa, ni mimi na yeye tunajua. Inawezekana nimefanya kidogo, inawezekana nimefanya kikubwa, lakini sasa sintosimama kuanza kujinasibu mimi nimeshafanya hiki, nimeshafanya hiki. Maisha hayaendi namna hiyo. Kwa hiyo tutafanya, lakini mimi naamini tukiwa sasa tuna ule umoja na upendo wenyewe na tukaacha mambo ya maisha binafsi ya mtu pembeni, na hasa yale ambayo hayatujengi. Mimi kama kiongozi wa kisiasa lazima nisemwe, na mimi napenda kusema. Kwanza mimi wasiponisema nauliza, jamani kuna tatizo, nimekufa ni kama alivyosemaga kaka yetu Chalamila, mbona hawanisemi? Kwa hiyo lazima nisemwe. Lakini sasa tunasema mambo gani? Tuseme mambo ambayo ni ya kutujenga.
Kama mtu amekosea basi asemwe kwenye makosa aliyoyafanya, sio sasa kwenda kusema mengine ambayo hayatusaidii. Na ni katika hali ya kutafuta kumfitinisha mtu na watu wake, katika hali ya kutafuta kumchonganisha mtu na watu wake, haitatujenga kwenye umoja huu ambao tumeufikia hapa. Sasa pamoja na hayo niliyoyasema, niwapongeze sana wale wote ambao wameguswa kwa namna moja au nyingine katika grupu la Kagera Mpya. Zilikuwaga bendera mbili, bado ni mbili au zilishabadilika? Ni mbili ni tatu? Mbili. Kagera Mpya bendera mbili, ambao kwa namna moja au nyingine wamechanga. Grupu linaitwa Kagera Mpya, lakini wengi sana waliomo mle ni wa Bukoba mjini. Huo nimejuaje? Niliwahi kuwemo mle ni mnaongea kwenu. Nikadhani mnaniuliza mimi. Mimi nilikuwemo. Sasa ninafahamu Mheshimiwa Taufiki, sio wote waliochanga wanakufahamu. Wako watu hawakufahamu. Lakini wameguswa kwa sababu kama kundi mmeamua kwamba bwana tumshike mwenzetu mkono, anaumwa, tuweze kumsupport, tumpe boost ili aweze kusogea. Kwa hiyo wale wote ambao wameguswa kwa namna moja au nyingine na wakaweka mkono wao hapa, Mwenyezi Mungu awalipe maradufu, awakirimie zaidi zaidi na zaidi. Pale walipotoa kuweka huku akajaze mara elfu, ili kesho na kesho kutwa tutakapokuwa tuna jambo jingine la kijamii kama hili, la kindugu kama hili, la kusaidiana kwenye maisha, basi kila mtu aweze kugusa kwa namna moja au nyingine. Mimi ni kiongozi kwa nafasi yangu, nimekuwa nikifanya kuhamasisha jamii kwenye mambo mbalimbali. Ninajua ni kwa kiasi gani watu wa kawaida hawajitolei kwenye mambo ya watu wengine, ninafahamu. Na hiyo ni wazi kabisa. Tunachanga sana watu wa kawaida kwenye harusi, hilo halina ubishi. Tunachanga sana kwenye harusi, lakini tunapokuja kwenye vitu vingine ambavyo ni vya kibinadamu tukasema mwenzetu anaumwa, hatuchangi. Tunapokuja kwenye mambo mengine, hauna ka 10,000 hapa, angalau niweke mfukoni, unitunze kama wale mashehe wanakuwaga wanatunzwa.
Ngoja niongezee. Ngoja nikutunze kwa kweli.
Allahu Akbar. Adondoka hivi. Asante.
Kagera Mpya limenifanyia ihsani kubwa sana.
Sina maneno mengi. Kazi yangu ilikuwa niliyopewa kwa kipindi hiki, ametambulishwa hapo mtunza fedha ambaye ni wa kimataifa, lakini kwa sababu ya majukumu mengi alionayo nikateuliwa na mimi nikajimwaya kidogo kwenye nafasi yake kwa wakati huu mfupi. Basi nikaweza kukusanya hiki ambacho nadhani kimetoka kati yetu tulioko hapa na wengine wako nje. Kiasi hiki kwa taratibu lazima nikitaje tujue, ndio kila kitu kiko sawa.
Utataka escort na ulinzi, nilete ulinzi kitaji
Hapa kwa ujumla wake tumekusanya kiasi cha shilingi 2,311,000. Ninaomba nimkabidhi Mheshimiwa diwani, lakini pia baada ya kumkabidhi nitamsukumia mkeka wa jinsi michango ilivyokwenda, lakini pia nitamkabidhi orodha hapa iliyochapwa hard copy, na mwenyewe anaweza kurudia tena hesabu zile akajihakikishia kaona kama tunachokabidhi ndicho ambacho kistahili akipokee. Asante, karibu.